Karibu tena kwenye mtanange wa Top 20 ya Cheka Kisomi, msimu wa kwanza wenye cheko lenye hadhi ya kisomi. Karibu sana, andaa mbavu zako na twende sawa. Punchline mbalimbali zimepigwa. Sasa ukiwa kama mwamuzi, nani anachekesha zaidi kati ya hawa tunaokuletea leo? Nani kakuchekesha na nani kazingua? Usisite kutuambia kupitia Instagram akaunti yetu Cheka Kisomi au TikTok Cheka Kisomi TZ au njoo YouTube Cheka Kisomi. Hawa ni wanafunzi wa vyuo vya mkoa wa Dar es Salaam wanaotafuta nafasi ya ushindi hapa Cheka Plus TV kupitia Cheka Kisomi. Nani mkali? Kaa angalia mpaka mwisho.
Dadangu mimi waga ni mbishi. Yaani mbishi sana, huwezi kumwambia kitu akakuelewa kwa mara moja. Ila sasa nimejitahidi mara kadhaa kumuelewesha, lakini naona kama hatuelewani kwa sababu kuna siku alinunua friji la Kichina likaribika ndani ya wiki moja. Na kuna siku tena alinunua tena simu ya Kichina ikaribika ndani ya miezi 2. Nikawa namwambia dada, kwa muelewa, acha ubishi. Sasa akaja akapata mpenzi wa Kichina. Yule mpenzi akampa mimba. Ile mimba iliharibika baada ya miezi 2. Hapo ndo akanipigia simu analia. Ruge, kweli nimeamini. Ile mimba ya Mchina imeharibika. Nikamwambia sasa, umeshaona sasa vitu vya China vilivyo, mpaka mimba yao haikai. Na mara kadhaa nimejaribu kutongoza na bahati mbaya kidogo nakataliwa. Kuna mdada mmoja alikuwa anaitwa Eliza. Alikuwa anakaa nyumbani kwetu pale, alikuwa ni mfanyakazi wa ndani. Sasa nimtongoza mara ya kwanza akakataa, ya pili naye akakataa, tukaenda mpaka mara ya 9. Nikasema ya 10 simtongozi. Ikabidi sasa nije na plan B, nikaenda kwa mganga. Mganga akanipa dawa, tena akaniambia nisimlipe. Akasema kafanye kazi kijana, dawa ikifanya kazi njoo nipe hela yangu. Nikasema waganga ndo hawa, ndo waganga ukweli. Sasa nikakaa nikapiga hesabu. Nikaja nikamkorogea kweli kwenye maji fresh, nikaweka pale mezani. Sasa mimi wakati nipo chumbani sasa napiga hesabu. Ile natoka sebuleni hivi, natokezea. Si nikakuta bibi ndo anamalizia kuyanywa yale maji. Sasa na ubaya ile dawa inafanya kazi baada ya dakika 3 tu. Dakika 3 sio nyingi. Bibi akaanza kuwa romantic. Nikasema hapa nishayavagaa. Sasa kila anapoenda ananifuata na hivi tunavyoongea yupo nje ya Tabata Hotel ananisubiria.
Hivi ushaikuomba namba kwa mtu alafu yule demu wanaheshimiana sana. Yaani bana kule wao kuna masharti unaweza kusema bora mganga. Namba ya Mary. Oh, namba ya Mary mwanangu. Ndio. Ah. Oh, utaniharibia Dula. Mwambia mimi niamini wewe, unajua ni some boy. Oh, Dula ila nakupa namba ila. Na zile ila wale zinakuwa mara tatu zile. Dula usinitaje. Fresh bwana, mimi nakubali bwana, mimi sikutaji. Bwana, kwa hiyo unampa namba huyo jamaa. Ah, muda sio mrefu utapigiwa simu. Ah, kwa hiyo Michael ndo mama gawa namba zangu. Ah, namba zako nilimpa ni Dula bwana. Dula. Kwanza mimi kabla ya kuwa hapa nilikuwa na plani kuwa mwanamuziki mzuri sana. Nilikuwa nikiimba hivi kweli verse inakaa na melody inakaa. Kuna siku moja nimekaa ghetto na room hapo. Na nafanya fanya warm up. Ah, mzee anakuja pale. Ambia Dula. Ambia baba. Nani aliye humu ndani? Kaambia baba mimi silii naimba. Kuna mtu analia bana, yeye mwambie ache kulia bana. Uko na watoto humu. Yaani nikajua kumbe mimi ninavyoimba mule ndani watu wanasikia kuna mtu analia pale ndani. Bana hao ndio kidogo walitoa kwenye malengo yangu ya usanii. Sasa hivi niko hapa hivi.
Kuna usika waga anavaaga mwanangu Mr. Boy. Yaani wanadamu tusingekombolewa wanangu. Au waga anavaaga uhusika wa Yusufu. Yusufu. Yusufu alikuwa ni bwana yake nani? Mariamu. Yusufu bwana, yule jamaa ukivaa uhusika wake utoboi. Yaani kama una wivu wa mapenzi mwanangu utoboi. Yusufu alikuwa ni nani? Ni bwana yake Mariamu. Hebu ashumu ukavaa ule uhusika wa Yusufu bwana, pisi yako imepata ujauzito afu uelewi. Ujauzito umekuja kuja. Kwanza kitendo cha kuamini tu, yaani nowadays kuamini. Yule jamaa kungekuwa kuna zile dawa, yule jamaa kipindi kile angeambia bwana mi kama vipi tuchomoe. Yaani navaga ule uhusika, yani ndo pisi yangu hivi Mariamu imenicheki. Hello. Sasa kipindi hicho inakuwa so Mariamu inakuwa mamo, afu mimi nakuwa Yuzo. Hello Yuzo, upo wapi? Ya bwana nipo Nazareti, kuna mtu fulani hivi namchongea chongea mbao. Yuzo bwana, kuna kitu natamani nikwambie nini na nini. Elezea mam, go direct.
Yuzo mimi naogopa. Shida nini bwana? Nyoka direct bwana, Yuzo mimi na ujauzito. Yaani kazi zina stop kwa muda kwanza, kazi zina stop afu unaanza kugonga nyimbo fulani hivi. Kisa salio unakuwa una type message pale, message ndefu sana. Mama anamalizia pale, bwana Yuzo ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Unajua unaweza ukatamani uelewe. Hivi huyu mama anichukuliaje? Am I crazy?
Jana nilikuwa nafuatilia takwimu. Kuna gazeti moja la Mwananchi limetoa kwamba Tanzania imeshika nafasi ya kwanza Afrika kwa ujinga. Yaani kwa ujinga. Sasa wewe mwenyewe unaweza ukajiuliza Tanzania imeshikaje nafasi ya kwanza na ni ujinga gani umeifanya iwe nchi ya kwanza? Ila mimi mwenyewe pia nilikuwa najiuliza, lakini kaja nikagundua. Hivi unajua bila Tanzania Batazari asingekuwa star. Yaani bila Watanzania wenyewe kuivalia njuga ile swala. Yaani lile swala wanalichukua wanaliweka personal. Wanaanza kulionyesha kwamba wameguswa na wenyewe wanalipenda. Batazari asingekuwa star kwa kweli. Hapa saizi maisha jamani, kwa kweli maisha ni magumu. Yaani twende mbele turudi nyuma, maisha yamekuwa magumu. Sisi mtaani kwetu sasa hivi maisha ni magumu. Kwa mfano jana kuna jamaa alikuwa anahama pale. Jamaa amebeba vitu vyake vyote, vyombo vyake vyote, anakutana na mwenye nyumba mlangoni. Mwenye nyumba anamuuliza, vipi, unaenda kuchoma hizi takataka wapi? Yaani mtu amebeba vyombo mpaka godoro, lakini anamuuliza unaenda kuchoma wapi takataka?
Unajua kipindi ukimaliza form 4 kuna ile stage unafikia mpaka unaona kabisa wazazi wako wamekuchoka. Kwa mfano mimi nakumbuka kipindi nimaliza form 4 nilianza kuona action fulani ambazo wazazi wanakuonesha, kabisa nijiongeze. Nikakumbuka kuna rafiki yangu yupo Dar es Salaam kule, ikabidi nimcheki sasa, nikampigia simu. Nikamwambia, je, rafiki yangu ni kazi gani ambayo nikifanya unaamini kwamba haitakuja kuisha kwenye soko mpaka siku za mwisho? Rafiki yangu aliniambia kitu kimoja, akasema karibu Dar es Salaam tuyajadili. Baadaye ikabidi sasa nifunge safari nikaelekea Dar es Salaam. Kufika kule nikakutana naye rafiki yangu akaniambia, kabla sijakupa jibu basi chagua mwenyewe. Je, unahisi ni kazi gani ambayo ukifanya haitakuja kuisha kwenye soko? Pale nikaanza kujiuliza, nikajiuliza, nikakumbuka kuna kazi ya kuuza nguo. Nikamwambia kazi ya kuuza nguo, akasema hapana. Kumbuka siku za mwisho watu wakifa hakuna atakayeendelea kununua nguo zako. Nikamwambia basi wewe niambie ni kazi gani ambayo nitaifanya ambayo haitakuja kuisha kwenye soko. Akaniambia kuna kazi tu moja ambayo itabakia hapa, ni kazi ya kusaga. Nikacheka pale, nikajiuliza sasa kazi ya kusaga itanisaidia nini? Akasema kumbuka katika maandiko anasema kwamba siku za mwisho watu watalia na kusaga meno. Kwa hiyo hadi siku za mwisho bado kusaga kutaendelea kuwepo. Na ukija kufuatilia almost watu wengi wanaosema kwamba ajira haipo Tanzania ni wanachuo. Na ni kweli kweli kabisa kwamba ajira hamna, ni sawa kweli ajira hamna. Lakini mimi nakumbuka kipindi nimaliza form 6 baba aliniuliza unaenda taka kwenda chuo gani? Nikasema kwa upande wa chuo mimi sitaki kwenda mwaka huu. Baba akachukua 600,000 akasema hii hapa itakusaidia katika biashara yako. Nikajiuliza hapa biashara gani ambayo nitaifanya ambayo itakuwa inaniingizia kipato. Nikakumbuka kwamba kuna mradi wa kuku. Basi kweli nikafungua biashara ya kuku, nimedumu nayo mwezi mmoja mpaka sasa hivi ninavyoongea hapa. Napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu, kuku wangu nimebahatika kuwala wote nimemaliza. Mpaka sasa hivi hapa nimebaki tu sina kazi, na pia nimerudi katika upande wa wanavyuo, ajira hapa hamna.
Mjini da ni kuzuri sana se, lakini kuna watu wanaoiharibu huu mji. Na Mbagala kwenyewe kuna vitu vya kushangaza sana se. Yaani katika zunguka zunguka tukakutana na bucha pale zimeandikwa pata kitimoto safi toka Dubai. Tukawa tunajiuliza se, Dubai nayo ina kitimoto? Eh? Ah, lakini niisifie Mbagala se. Maana Mbagala ina wanawake wazuri se. Yaani nilimuona huyo mdada ni mzuri, malaika huyu hapa. Lakini kuna kitu kimoja tu ndo niliona, huyu sio malaika. Mdada kweli mzuri lakini ni mweusi. Mimi mwanzoni nilikuwa naamini sana Bongo Movie. Lakini sasa hivi siwezi nikawaamini tena. Yaani kuna hiyo movie nimeangalia juzi, yaani Sterling amekufa eti amevaa life jacket. Yaani kweli, afu sasa ubaya wake sasa yule Sterling nika mjiongeze basi Sterling. Yaani amekufa alafu ile life jacket hajafunga. Polisi wamemzunguka pale. Nikamwambia, si mumfunge life jacket ya mke. Kama polisi vile alikuwa anasikiza mawazo yangu, akamfunga bwana ile life jacket. Saa ngapi maiti sipige chafya? Nikaona hii Bongo Movie ni hatari.
Juzi palikuwa ni Valentine Day. Sa mimi na mpenzi wangu ambao hatupo, tuko mikoa tofauti sasa hivi. Mimi niko Dar es Salaam, yeye yuko Mbeya pale. Yule pale ndo my wife material.
Sasa yule mtoto juzi alinipigia simu akaniambia baby, kwanza akanitakia Valentine Day njema, nikasema inshallah, mwa, nakupenda. Akaniambia babe, sasa hivi naona viklipu klipu vyako kwenye mitandao unafanya vizuri comedy. I appreciate that my love. Mwa. Nikasema nakupenda pia. Akisema sasa hivi unatamani uwe kama mtu gani kwenye comedy pale? Yaani mtu gani ambaye ana inspire kufanya comedy? Nikasema sasa mimi ambao namkubali, ambao nafuatilia vitu vyake na nataka kuwa kama yeye ni akili mbili. Yule kamdomo. Hapo hapo kwanza yeye mwenyewe akasema namba unayopiga kwa sasa haipatikani. Jaribu tena siku nyingine. Ujue tangu tumeanza kuonekana kwenye hizi platform kubwa Cheka Kisomi chini ya uongozi mkubwa wa Madam Sasha, sasa hivi tunaonekana sana kwenye ma TV, Cheka Plus pale channel namba 414 saa 1 kila Alhamisi. Sasa ndugu zangu wengi tangu nimeanza kuonekana kwenye TV kijijini kule wanaamini ukionekana kwenye TV tayari ushatoboa kimaisha. Kwa hiyo sasa juzi juzi ndugu yangu amenipigia simu akaniambia, Haruna Safari Mwambopo, I'm sorry, na emergency hapa. Emergency gani? Na kuona ushakuwa star mkubwa sasa hivi unaonekana kwenye ma TV unang'aa ni. Si unaona hadi nilivyopendeza unang'aa. Kwa hiyo naomba unikopeshe shilingi 320,000 afu nitakulipa Mungu akipenda.
Mambo vipi? Kulingana na history, unajua wanasema kwamba binadamu wa kwanza alikuwa ni nyani. Lakini sasa kwa mtoto wa kishua, yani familia yake, kwa watoto wenye familia ambao wanatoka familia zenye hela, huwa hawaamini kabisa kama binadamu wa kwanza alikuwa nyani. Na hii inatokea wapi? Mtoto kaamka asubuhi anamuona baba yake amebeba briefcase anaenda kazini. Yaani hawezi kaimagine kabisa kama binadamu wa kwanza alikuwa nyani. Au baba anarudi kavaa suti kamebeba laptop kutoka kazini. Hawezi kaimagine kama baba alikuwa nyani. Shida sasa kwa sisi watoto wa familia za ulimwengu wa tatu. Picha linaanza mzee, yani unakaa pale sebuleni afu unamwangalia mzee pale kakafu, unaanza kujiuliza, hivi na maana huyu mzee ujana wake wote alishindwa kununua hata gari? Haya, tuseme gari ni bei kubwa. Ameshindwa kututengenezea hata nyumba vyumba sita, sio wane tukakaa sehemu nzuri. Una conclude ase, hili nyani kabisa hili. Kwa familia za kitajiri ni kwamba baba anatoka amebeba briefcase. Asubuhi unaona mzee ametoka amebeba jembe anaenda shambani. Wewe ukimwangalia unaona kabisa hey, nyani lile linatoka linaenda kuiba. Umekaa zako jioni mlango unafunguliwa hivi. Anarudi sasa amebeba miogo, unaona nyani kabisa limetoka kubeba miogo ya watu. Katika kumtambulisha mchumba kwa washikaji, yani kama umepata demu afu kaenda kumtambulisha kwa washikaji, kuna tofauti kati ya mshikaji mwenye pesa na mshikaji ambaye hana pesa. Unajua mshikaji mwenye pesa akiwa amepata bebi wake akaenda kumtambulisha kwa washikaji, anaambia tu, hey brothers, this is my boo. Nataka nikamtambulishe nyumbani kesho kutwa tu. Mwanangu good huyu. Sasa shida ni kwa sisi hapa watoto familia ulimwengu wa tatu yani. Chupa limeamka na chai. Unaenda kwanza kwa washikaji kijiweni hivi kwanza mchumba anageuzwa mchezaji mpira yani. Wewe mwanangu huyu hapa kwenye kikosi chako anacheza namba ngapi huyu? Anaanza mshikaji wa kwanza, mwanangu mimi simpangi huyu. Unaona kama umamba jau. Unaenda kwa mwanao ambaye unajua huyu akukatai. Kwa mfano mimi na mwanangu mmoja tu Ramadhani Chambo, huyo anikataagi hata nikipeleka pisi mbovu kama akili mbili, mwenyewe akatai. Unampelekea yule, unampelekea wa blaza, huyu unampanga namba ngapi? Unasikia huyu kama sio Chama Pacome mwanangu. Na huyu kama sio Chama ni Pacome. Ila sasa nakushauri mzee, hapa gusa, achia, twende kwao. Ukikaa na mpira utaumia. That's my time.
Mimi ningepewa nafasi sasa hivi nichague niwe mnyama gani, actually ningechagua kuwa fisi. Fisi kwa siku anajamiana mara 10. Kwa wiki ni mara 70, kwa mwaka ni mara 3360. Ndio maana wale huwa muda wote wanacheka tu. Utasikia tu unajua katoka kwenye jambo lake huyo. Sasa Na kuna fisi unajua ambao wenyewe wanaga kazi za kufanya. Wapo tu, yani ndo kazi yao, ndo ajira yao, wamejikita kwenye hilo swala. Au kwenda raundi 40 ni kitu cha kawaida. Mwanamke utatafuta sehemu ya kwenda kujifichia. Na kuna jamaa wangu alitakaga kuvunja rekodi hii ya fisi. Aliishia raundi ya 7 akafa. Mimi hapo ndo nikajifunza kumshukuru Mungu kwa kweli. Kwa hizi sekunde zangu 5. Cha kufia nini nifie? Na wanasayansi wamewachukua takriban miaka na mikaka kuweza kutofautisha huyu ni fisi dume na huyu ni fisi jike. Kwa sababu yani mpaka walifanya deep research, kwa sababu fisi dume na fisi jike wote wana mzigo. Sasa wewe ukikutana sasa mara ya kwanza hujawahi kumuona fisi, ukawakuta ndo anafanya tendo la ndoa. Hivi fisi wanaoana kweli? Wanafanya uasherati. Unaweza ukasema kwenye huu msitu tunamhitaji Trump aje aseme jambo. Sababu hawa bwana wanafanana, ni ndugu kabisa hawa. Na kitu ambacho nakipenda most kwa fisi ni kwamba mwanamke nanilia fisi wa kike ndio yuko responsible kwa kila kitu, kuangalia familia, kulea watoto, kuwapeleka shule, and kuleta chakula. Baba kazi yake ni kulala na kula, kulala, kula na jogging kidogo.
Tafiti zinaonyesha kwamba kuna uhusiano mkubwa sana uliopo kati ya jina la mtu pamoja na karakta yake. Kwa wale ambao hawaelewi lugha ya Kiingereza, nitawatafsiria kwa Kiswahili. Kuna uhusiano mkubwa uliopo kati ya jina la mtu, sifa zake pamoja na hatima yake. Kwa na maana kwamba jina lako lina percentage kubwa ya kuindicate kwamba wewe unaweza ukafanikiwa au usifanikiwe. Pia jina lako linaweza likaindicate matendo yako. Kuna baadhi ya majina unapompa mtu unajua kabisa huyu mtoto anaweza akafanikiwa mbele. Ndio maana matajiri wanapotoa jina kwa mtoto huwa hawana mambo mengi, hawamuulizi mtu. Ni ile tu tajiri anawaza, anasema huyu mtoto tumuite jina Bill. Hiyo inakuwa imeisha. Mwisho wa siku mtoto anakuwa inspired na watu ambao wamefanya vitu kwa kupitia jina hilo. Kama mtoto anaitwa Bill, akija kuwa mkubwa atajua wakina Bill wamefanya mambo ya maana. Kwa mfano kuna Bill Gates aliyekuwa tajiri wa kwanza wa dunia. Kuna Bill Clinton amekuwa rais wa 47 Marekani. Pia kuna Bill Nass ambaye amekuwa ni Mtanzania wa kwanza kusoma kozi ya ugavi ya manunuzi na mwisho akanunua gari aina ya Defender na ni tajiri. Kwa hiyo jina ambalo linamuinspire.
Mimi kwetu ni Dodoma na mzee wangu mimi ni Mgogo, lakini mimi ni Mchaga. Ya, hapo mwanzo hata mimi nilikuwa ni Mgogo kama mzee, ila kuna mambo mzee alikuwa anazingua. Nikaja kuona huenda shida ikawa ni kabila. Just imagine kuna siku tulikuwa tumetoka na mzee tumeenda sehemu hivi, jua kali sana. Akaniambia mwanangu, nikamwambia naam baba. Sasa unajua kwa kijana mwingine, yani mzee akimuita hivi mwanangu, anaweza akahisi labda mzee anataka kumshauri. Ila mimi nikasema kimumu kumekucha. Ya, akaniambia mwanangu, nikasema naam baba. Akasema umeona ile jua? Nikamwambia ndio. Akasema hii ni mvua. Sasa nikasema mzee, hili ni nini? Jua. Alafu ni nini? Ni mvua. Nikasema kibomo, huyu mzee kama sio bangi basi ni miadarati. Kumbe hamna tofauti hapo. Ya. Na nakwambia mzee anazingua, si mnanielewa. Yaani unajua mzee alikuwa anazingua mpaka nikaa nikaa peke yangu hivi kimoyo najisemea. Yaani mzee angekuwa ni mwanangu huyu, ningechapa sana Steve. Ya. Unakuta hata nyumbani sometimes nimeosha vyombo, kuku nimemchinja mimi mwenyewe, nimemnyonyoa. Mzee amekaa sebuleni pale, miguu juu anacheza na remote. Alafu muda wa kula. Alafu muda wa kula, yeye anakula paja, mimi nakula kipapatio. Sasa ile kitu mimi ilikuwa inaniuma. Mpaka siku moja nikamfuata mama, nikamwambia mama, hivi hakuna uwezekano mzee akaondoka nyumbani kwa sababu mimi nikawa nishakuwa mtu mzima.
Mkiniangalia mnaweza mkaona mimi ni kijana mstaarabu, mwenye nidhamu ya hali ya juu. Ni kweli. Na pongezi ziende kwa mama yangu mzazi, Mama Chidi. Hakuchoka kuninyoosha. Na labda tu niwaibie siri, yule mama anapiga jamani. Yaani unajue kwa kumbukumbu zangu za haraka haraka ni kama mama yangu amewahi kunipiga kama sio kama mara moja mara mbili. Lakini mara 100 ilikuwa ni majaribio ya mauaji. Yaani ni mtu ambaye alikuwa anataka kunizuru, yaani kuniua, lakini ikawa inashindikana. Na unajua mimi nilikuwa mdogo nilikuwa naondoka nyumbani saa 12 kamili. Yaani kama vile naenda kazini. Natoka nyumbani saa 12 narudi saa 12. Nakula nilikuwa nakula huko huko kazini. Yeah. Sasa unakuta hiyo saa 12 sio kama ndo nimerudi. Yaani hiyo saa 12 nakuwa najipitisha pitisha pale nyumbani ili mama anizoee kwanza. Unajua mtu akishakuzoea hata hasira zinapungua eh. Hasa kitu ambacho nilikuwa nakwepa sana pale nyumbani nikisharudi saa 12 ilikuwa ni kukutana na mama face to face. Kwa sababu unajua kukutana na mama face to face alikuwa na majicho ya aina tatu. Kuna jicho moja nakwambia tu leo fresh, hamna tatizo lolote. Hasa kuna ile jicho alikuwa akikuangalia unajua tu leo kazi hiyo. Yaani unajua mama alikuwa ananipiga mpaka kiasi kwamba nikawa najiuliza hivi mzee alimpendea nini huyu muuaji? Yaani kwa hiyo mama akaona kati ya wanawake wote, eti mzee akaona kati ya wanawake wote wa kuoa aje aoniolee huyu muuaji ndio mama yangu. Yeah, that's my time.
Tunashukuru bana, siku hizi serikali yetu imeleta, kuna mbinu nyingi, imeleta NIDA sasa hivi, kitambulisho nini, unasajili line yako kwa alama za vidole. Unajua bado Watanzania ni wagumu, yaani kuna NIDA lakini kuna mtu yaani anaona kwenda kuliko kusajili line bora achukue kwa mshikaji wake. Sasa issue sio kuchukua kwa mshikaji wako hiyo line. Issue inakuja kwenye kutoa hela. Namba asili unaijua nini? Umefika zako M-Pesa vizuri tu. Mwamba kabisa umesajili line ya mtu. Umefika M-Pesa bana. Yaani kuna namna unaulizwa sababu ukisajili ubadili jina. Alafu umechukua kwa mshikaji wako afu ya kike. Jina la kike. Au unamcheki jamaa wakala na kuna madenti pembeni hapo wamekaa. Wakala amekazia kabisa, vipi jina ndo Debora? Yaani unakuwa kama unamjibu lakini kama anajizima data, nauliza hadi mara nyingi ni Debora? Lakini hamna namna, inabidi ufanyeje? Uendelee kutoa hela. Mimi mzazi wangu bana, kuna kipindi alikuwa analalamikia sana, sijui unapoteza muda, unaangalia sana TV. Wazazi unajua wanajikutaga malaika. Malaika fulani, yani waga wafanye makosa of course wazazi wanavyojiona wenyewe. Sasa kuna kipindi nimetembea naye, mama huyu huyu anayenikazia kwamba mimi napoteza muda. Hivi ulishawahi kutembea na mzazi wako njia moja? Yaani mama anajifanya anamjua kila mtu tunayepishana naye, yani anasalimia, yani kiasi kwamba mimi nampita alafu baadaye nyumbani tena anakuja kunilalamikia, wewe ulikuwa unawahi nini? Alafu ndio alikuwa ananiambia mama issue za kwamba napoteza poteza sana muda njiani.
Oye, inakuwaje? Kazi ni kazi. Sema kuna kazi ukiiacha hutaki kwenda kufanya kazi nyingine. Mimi na mwanangu anaitwa Alphonse. Alphonse kuna kipindi alikuwa ni mchungaji. Sema akaona uchungaji umemshinda, ikabidi ahamie kwenye ukonda. Shida haikuwa hapo. Shida ilikuwa ni pale ambapo Alphonse anatangaza gari linaenda sehemu gani. Unamsikia Alphonse, Kimara Mbezi, tunaondoka. Sasa watu wenyewe walikuwa wanaogopa, hili ni gari ni kanisa. Shida nyingine haikuwa hivyo kwamba kwenye gari kwenyewe, unajua kawaida kwamba ni mtu anatoa hela anategemea change. Anakuwa na 10,000 na labda ni 1500, anategemea umpe change yake. Alphonse alikuwa akipewa ile hela anahisi ni sadaka. Mtu anamfuata mdai, konda change yangu. Sadaka idaiwi. Sadaka ina change. Kwenye maisha ya shule, kipaji ni kipaji. Sema kuna vipaji vingine vilikuwa vinatutesa sana sisi. Shuleni madansa. Yaani dansa ni yule mtu ambaye anacheza, of course inafahamika. Madansa walikuwa wanatesa sana shuleni. Dansa anaweza akawa anakuja anacheza mbele yenu hapa. Anawalazimisha wote mcheze. Hata kama hujui utasikia hiyo tunaondoka wewe na nani? Kila mtu dansa. Wewe na nani? Unaenda wapi? Ukiwa umeingia kwenye chumba cha mtihani hujasoma, kila ishara unayofanyiwa unaweza ukahisi ni jibu. Nakumbuka mimi niliingia kwenye mtihani sikusoma. So unayemwomba jibu, kila ishara anayokufanyia unaweza ukahisi ni jibu. Kuna mwanangu alikuwa anaitwa Devi. Devi kuna huo mtihani aliingia amesoma kila kitu anacho, kila kitu anacho. Mimi sikusoma. Unaomba point, mtu anakwambia to conquer the state. Shida kuelezea to conquer nini? To conquer how? To conquer when? Tukatoka kwenye huo mtihani, tumeingia kwenye mtihani mwingine. Ni maswali tu ya kawaida. Ni multiple choice A, B, C hivyo. Tumepewa karatasi. Nikamshtua Devi. Wa Devi, Devi. Swali la kwanza.
Devi akashika sikio moja kwa moja, mimi nikajua hii C, nikachalaza C. Tumefanya mtihani, tumefanya mtihani, tumefanya mtihani, nikamshtua. Swali la pili. Akanigeukia, akanifanya da. Mwamba alikuwa anasikitikia sijui chochote. Mimi moja kwa moja nikajua ile nijibu, nikachalaza D.
Juzi nilikuwa naenda kanisani. Katika mazingira ya kwenda kanisani, nakutana na mpenzi wangu ambaye anaitwa Helen. Ananiambia, Michael, unaenda wapi? Kaambia naenda kanisani. Kaambia basi bwana, naomba ukaniombee mpenzi wangu. Kaambia wewe usijali kwa sababu una date na Church Boy. Nikifika nitakuombea. Nikamwambia Mungu, Roho Mtakatifu, naomba mbariki mpenzi wangu Helen. Nasikia Roho Mtakatifu ananiuliza, Michael, kwa Joyce ni nani wako? Sasa nikasema, Joyce kweli ni mpenzi wangu. Kumbe Roho Mtakatifu anamjua Joyce. Basi ngoja nimsogeze Joyce mbele za Mungu. Kasema kwa sababu ili penzi la kwangu mimi na Joyce Roho Mtakatifu amelibariki, basi Roho Mtakatifu naomba umbariki Joyce. Akasema Sofia ni nani wako? Mbona kama unanichanganya? Nikasema kumbe nakuchanganya. Sasa hapa nikasema basi ngoja ni decide hapa hapa nimwambie Roho Mtakatifu, bwana mimi nitabaki na mpenzi mmoja ambaye alikuwa anaitwa Hawa.
Asante sana, na usisite kutuandikia kupitia peji zetu, na ikumbukwe tunapewa nguvu na Tabata Hotel pamoja na Cheka Plus channel namba 414 Azam TV. Mpaka wakati mwingine.
Eti nije tuonge, unafaa masiara, unaniona mikenge, unaniona mimi fala. Siendi wanangu, siendi, hatuma ya kutolea, lakini siendi nauli yake na
Shanda. Oya,